Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, CRDB kwa Arusha, wiki hii nzima tumekuwa Arusha. Tuna mambo mengi, lakini mambo muhimu mawili makubwa. Tunafahamu kila mwaka tunafanya mkutano wa wanahisa. Benki yetu inaongozwa na inamilikiwa na wanahisa. Kwa kisheria lazima tuwe na mkutano kukutana nao ili waweze kutafakari, kujadili mafanikio na maendeleo ya benki yao na kutoa mwelekeo wa benki na kuelekea. Lakini vile vile tunakutana nao ili watupe mrejesho wa yapi wanadhani ni bora kuyafanyia kazi ili kuimarisha benki yetu. Leo hii tuko hapa tufanya makabidhiano ya hizi pikipiki, lakini simu nzima ikiwa ni ile ambayo umeisoma hapa, na ni kuunga mkono jitihada zako ambazo umeongea tangu ufike hapa. Unasema huu ni mkoa wa utalii, unatakiwa mkoa wenye usalama, mtalii akifika ajisikie ana amani, anatembea muda wote. Lakini tunatarajia kwamba wale wanaofanya amani na usalama uwepo lazima wana nyenzo za kutumia kuifanya usalama uwe sahihi. Lakini tunafahamu utalii ni sekta muhimu sana nchini. Ni sekta ambayo inaenda sambamba na ukuaji wa uchumi wetu. Tunaunga mkono jitihada za mkoa, tunaunga mkono jitihada za viongozi wa kitaifa, lakini tunahakikisha kwamba viongozi waliopewa amana ya dhamana ya kusimamia usalama wana nyenzo za kisasa za kuleta tija. Benki yetu ya CRDB inatambua hilo, na niseme tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba huu ni mwanzo, pamoja kama tulikuwa tukifanya, lakini tupo hapa Arusha kwa mengi.
CRDB imeonyesha mfano, tunaomba na taasisi zingine ziungane nasi, si tu kutusapoti kwa namna hii mliofanya, lakini pia tungetamani mikutano yote mingi ya kikanda, ya kimataifa, ya kimikoa, hata ya kifamilia mje muifanyie Arusha.
Pia kwa namna ya pekee nashukuru benki ya CRDB kwa msaada huu ambao wametupatia, na kama mnakumbuka hii ni mara ya pili. Mwaka jana walitupatia pikipiki nyingine 15 na safari hii wametupatia pikipiki hizi 20. Sisi tunasema kwamba kama jeshi la polisi tunaahidi kwamba tutazidi kuimarisha usalama, lakini pia tutatumia vyema nyenzo hizi ili tuhakikishe mwananchi wote wa Arusha, kuanzia yule anayelima, mama anayelima mchicha, mama anayetembeza bidhaa zake, mtu anayefanya shughuli zake, anarudi nyumbani salama, anakwenda salama. Kwa hiyo nitoe salamu zangu mimi kwa wale wachache ambao bado wanaendelea kufanya uhalifu, kwa kweli tutachukua hatua kali, na kama walivyosema kila mtu tutampeleka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wa Arusha kwamba waamini kwamba usalama utaimarika, lakini pia kwa kutumia hizi nyenzo ambazo tumepata tunahakikisha tunaimarisha na kuhakikisha mkoa wetu wa Arusha unaendelea kuwa kitalii.